Tokea South Africa, Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu wakiwa zao toilet wanafanya mambo yao da. Zari bana, kwa upande wa Zari the Boss Lady ni mpaka tuseme, yani bado sana. Nilizungumza hii story jana nikasema leo tunaongea haya kwamba Zari anayoyafanya ni ya aibu, atatupiga na kitu kingine kizito, tutanyooka tu. Adana ukijaribu kuvaa viatu vya watoto wa Zari the Boss Lady wale wakubwa, ni nini ambacho huwa wanakiona? Yani embu waza tu, wakati nakujuza story ilivyokaa ni kuchape kidogo na kijihomework fulani hapo. Jaribu kuvaa viatu vya watoto wa Zari the Boss Lady. Kuna huyu mmoja Pinto, kuna mwingine Raphael. Hawa ni wakubwa ambao kwa mfano kuna mwanaita anaitwa Pinto, huyu ni mkubwa, anafanana sana na hata mwili kidogo na babake huyu kwa Zari the Boss Lady. Da, noma sana. Unakuwa na baba na uwezi hata kumwamkia shikamoo. Zari ni moja kati ya wanawake ambao mara nyingi mimi huwa nasema akiamua kukufurahisha atakufurahisha, lakini akiamua pia kukuchapa na kitu kizito, you're gonna enjoy. Da bana, tumetoka kukemea haya. Nilisema pia comments nyingi ambazo Watanzania mlikuwa mmezidondosha pale, and of course kizingatia kwenye comment nyingi ambazo Zari huwa anadondoshewa kwenye Instagram yake zinatokea Bongo TZA, lakini wabongo pia huwa mnadondosha matusi ya kwenda. Nilizungumza mimi nikasema kwenye hizi tusi mlizodondosha kwa mwanetu pale kwa Zari the Boss Lady mama yetu hazijamuingia bado, atatupiga na kitu kizito, tutanyoka tu. Jana kuna posti moja Zari bana alikuwa ameishare yeye akiwa na mwanetu Shakib kwenye yale mazingira waliokuwa wamekaa, lakini swali la watu wengi lilikuwa ni kulikuwa na haja gani ya Zari kuposti ile video? Yaani yeye na Shakib wakiwa wana kiss, wako kwenye romance fulani, lakini pia mkono wake wa kuume nilikujuza akiwa na mshika sehemu ambazo sio sawa kushare kwenye mitandao, na ukizingatia pia na watoto ambao yupo nao, kwa sababu chochote ambacho Zari anakifanya swali la kwanza huwa linakuja kwa watoto wake. Yaani watu huwa wanauliza pia kwamba watoto watakuchukuliaje bei mkubwa, sijui kama unanielewa. Bahati iliyo nzuri bana, Zari hajatuelewa bado, ameendelea kuleta burudani. Lakini nilieleza pia mimi kwamba kujiulizi swali dogo tu, pamoja na vimbwanga vyote ambavyo Zari anavifanya, lakini bado anakula madili ya ubalozi, na sasa hivi juzi amepewa ubalozi wa kuwa balozi wa kampuni ya Samsung kwa Afrika Mashariki. Sasa pamoja na vituko na vitu ambavyo mnasema anafanya ujinga, lakini mnaona namna ambavyo anaendelea kutengeneza pesa. Nilieleza vizuri sana faida ya haya matukio ambayo kina Zari the Boss Lady wanayafanya na kwa nini wanakuwa wanazidi kupiga hela wakati wanafanya vitu vya ovyo. Alafu mwisho nikaeleza pia kwamba ukienda kwa wachungaji makanisani ama mashehe, wanasema vitu vya kishehetwani huwa vina pesa nyingi sana. Yaani huo ndio mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa. Yaani yale mambo ya kiovu huwa yanaingiza pesa nyingi sana. Ndio maana unaona hata wasanii wanafanya muziki, lakini wanaamini pia kwamba muziki ni kitu ambacho hawafanyi poa. Yaani ni mtu tu anaamua kujitoa fahamu kwamba anyways, kwa sababu ni natafuta pesa kwa jasho langu, naimba na sauti kanipa Mungu, sio poa, acha niendelee kufanya tu. Lakini unaona wengi wanategemea kwamba maybe one day nitakapokuwa nimepata hata pesa nitarudi kwa Mwenyezi Mungu wangu, kama alivyofanya Mzee Yusufu. Alieleza mengi sana kuhusiana na muziki na akaona ni kazi ambayo impendezi Mwenyezi Mungu, akarudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini kule pia life lilimtandika. Hey, ndio utaelewa kauli yangu kwa nini nimesema wanasema vitu vya kishehetwani viko na pesa mingi sana. Mzee Yusufu alienda vya kimungu kule akakuta hamna hela. Ona wewe kuweza kweli huku mbona kama nadhalilika. Kawaida bana, Mungu ametupa mitihani mingi sana ambayo kwenye roho na maamuzi ya kibinadamu usipokuwa sawa unaweza ukashindwa kukabiliana nayo. Inatakiwa wewe umejishikilia kweli kweli. Mzee Yusufu bana, mambo yalimshinda kabisa ise. So Zari the Boss Lady akiwa na jamaa yetu pale toilet wameshare hii video wakiwa wanafanya mambo yao. Yaani unawaza tu kwamba inaonekana baadaye walivyozima kamera. Mimi sifahamu basi, sitaki kuongea sana. Lakini kulikuwa na sababu gani ya yeye kushare hii video clip kwenye Instagram ya kwake kwa lengo la itufikie sisi ili itufundishe nini? Sisi wote tunapitia hizi mitikasi, tunafanya hizi mambo, lakini mbona hatuweki kwenye mitandao? Lakini faida ya Zari kuyafanya haya ndio hayo, unaona anakuwa anatamba kwenye mitandao.
Anapewa madili ya kutafuta pesa easy tu, yani freshi sana, kiroho safi inatokea hii bana, noma sana. Vyakishe hetwani atoa dio viko na pesa nyingi. Naitwa Samba, hii ni Hot Chamber, utachagua mwenyewe usuke unyoe.